Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tukiwa kwenye kikao cha nne kwenye siku ya nne ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kikao cha maswali yenu pamoja na majibu yake. Suala lililoulizwa, qiyamul laili ni nini? Qiyamul laili ni nini? Jibu, qiyamul laili ni kisimamo cha usiku. Wa huwa qadha'u mu'dhami laili, nao ni kukidhi usiku mwingi kwa lugha sahali, au juz'in minhu, ama sehemu ya usiku, walau saatan, hata kwamba kwa isai moja tu, fi ibadatillahi, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, bisalati, kwa swala, wa tilawati alquran, na kusoma Qurani, wa dhikrillahi, na kumtaja Mwenyezi Mungu. Wa yutlaqu alqiyamu, na hutafsiriwa hili la alqiyamu, kisimamo. Wa yuradu bihi alibadatu umuman, na hukusudiwa ibada kwa umum, kwa kuenea kwake. Wa salatu llaili khususan, na kukusudiwa swala ya usiku haswa. Hiyo ndiyo qiyamul layl, kisimamo cha usiku. Sasa usi confuse, tarawih ni kisimamo cha usiku, tahajjud ni kisimamo cha usiku. Wabillahi tawfiq. Swala lingine, maswahaba walikuwa hii tarawih ama kisimamo cha usiku wakiswali kinamna gani? Walikuwa yani, kulifafanua swala, walikuwa na tabaka za aina gani katika swala zao? Walikuwa wote kwa nchinjo mmoja ama? Sasa sikiliza jibu lake. Ibnul Jauzi asema, wa'lam, jua, anna salafa, kwamba wema wetu waliotutangulia, kanu fi qiyami llaili ala sab'i tabaqatin, kwenye kisimamo cha usiku walikuweko kwenye tabaka saba. Sasa sikiliza moja moja. At-tabaqatul ula, tabaka ya kwanza, kanu yuhyuna kulla llaili, walikuwa wakiuhuisha usiku wote. Wa fihim man kana yusalli subha biudhui lisha. Sikiliza tabaka ya kwanza. Na katika wao kuna waliokuwa wakiswali usubuhi kwa udhu wa isha. Kwa hivyo ina maana wakisimama kisimamo usiku kucha. Tabaka ya kwanza. Atabaqatu thaniya, tabaka ya pili, kanu yaqumuna shatra llaili, walikuwa wakisimama nusu ya usiku. Sasa piga hisabu nusu yake kuanzia saa ngapi mwenyewe. Hii ni tabaki ya pili. Atabaqatu thalitha, tabaki ya tatu ya wema waliotutangulia, kanu yaqumuna thulutha llaili, walikuwa wakisimama thuluthi ya usiku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ahabbu salati ila Allahi azza wa jalla salatu Dauda, swala inaopendeza sana kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka swala ya Nabii Daudi. Nabii Daudi alikuwa akiswali vipi? Kana yanamu nisfa lleili, alikuwa akilala nusu ya usiku. Wayaqumu thuluthahu, akasimama thuluthi ya usiku. Wayanamu sudusahu, na akalala tena kwenye sudusi ya usiku. Hii ni tabaki ya tatu katika namna ya visimamo vya usiku wa wema waliotutangulia.
Atabaqatu rabia, tabaki ya nne, kanu yaqumuna sudusa lleili au khumusahu, wakisimama kwenye sudusi ya usiku au khumusi yake. Ugawanye usiku mwenyewe ni kazi umepewa na harakatu dawa kwa kufanya vipimo vya hivi nyakati. Hii ni tabaki ya nne, walokuwa wakisimama sudusi ya usiku na khumusi yake. Atabaqatu lkhamisa, tabaki ya tano, kanu la yurauna taqdira, walikuwa hawachungi makisio. Wa innama kana ahaduhum, ilikuwa mmoja wao yaqumu, akifanya visimamo, akisimama usiku, ila an yaghalibahu naumu, mpaka kashindwa na usingizi, fayanamu, akalala. Faidha ntabaha qama, akishtuka kwenye usingizi husimama tena. Hii ni tabaki ya tano. Atabakatu sadisa, tabaki ya sita, qaumun, ni kaumu, ni watu ambao walikuwa katika sahabatu Rasulillah, yusalluna min al-laili arba'a raka'atin au rak'atain, usiku akiswali rakaa nne ama rakaa mbili tu. Tabaki ya sita. Tabaki ya saba ambao ndio tabaki ya mwisho, qaumun yuhyunaha baina al-ishaaini, kulikuwa na watu wakihuisha kisimamo cha usiku kati ya isha mbili, isha mbili magharibi na isha, kwenye mwanya huo. Wayaghtasiluna bisahari au fisahari, kisha wakioga kwenye nyakati za daku. Fayajmauna baina tarafaini, wakakusanya kati ya tarafu mbili hizi, walihuisha baina alishaaini, baada dhalika wakaoga katika wakati wa daku, kisha pia wakafanya visimamo. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam qal inna fil layli la sa'atun, hakika katika usiku kuna saa, la yuwafiquha abdun muslimun, hayafiki saa hiyo mja Muislamu, yasalu llaha fiha khairan, akawa anamuomba Mungu khairi, illa atahu, isipokuwa atampa. Wadhalika kullu lailatin, na hilo lapatikana kwenye kila usiku. Ndipo kukapatikana vigawanyo saba kwenye tabaki ya wema walotutangulia, kila tabaki ikawa ina namna yake katika hiki kisimamo cha usiku. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Haya, suala lingine linasema witri ni nini maana yake? Jibu la suala, witri ni swala inayofanywa baina ya swala ya isha na kuchomoka kwa alfajiri, huhitimisha kwa hiyo witri swala ya usiku. Imeitwa kwa jina hilo kwa sababu huswaliwa witri, na kuswaliwa witri ima rakaa moja ama rakaa tatu ama zaidi ya hapo. Ndiyo maana ya witri. Wabillahi tawfiq. Suala lingine linasema kisimamo cha usiku baada ya kutekeleza witri, basi aweza kufanya witri nyingine? Ukilifikiria hili suala limefanana na suala tulilojibu nyuma katika muulizaji mmoja, lakini sema idha adda alwitra awwala al-layli, akitekeleza witri mwanzo wa usiku, kwa kuwa ni ule aloswali tarawehe mapema akaswali na witri. Waqama laylan yusalli rak'ataini rak'ataini shaf'an, na usiku akasimama kuswali rakaa mbili rakaa mbili. Lianna rasula qal, kwa sababu mtume asema la witrani fi lailatin, hakuna witri mbili usiku. Huwezi kuswali witri msikitini ukaswali na witri nyumbani. Waqala, kisha pia mtume kasema ij'alu akhira salatikum witra, ifanyeni mwisho wa swala zenu ni witri. Waqala, na akasema Man khafa alla yaquma min akhiri llail, yoyote mwenye kuchelea kutosimama mwisho wa usiku, basi falyutir awalahu, afanye witri mwanzo wa usiku. Waman tamaa an yaquma akhirahu, na mwenye kuwa na tamaa kusimama mwisho wa usiku, falyutir akhira llaili, afanye witri mwisho wa usiku. Fa inna salata akhiri llaili mashhudatun wa dhalika afdal, swala ya mwisho wa usiku ni mashhud na hilo ni bora. Kwa hivyo hakuna witri mbili katika usiku mmoja, ni kama tulivyojibu kwenye suala la nyuma. Ima taswali witri na imamu kisha azidishe rakaa moja, ama ende akalale, akiamka swali rakaa moja kisha aendelee, mwisho iwe ni witri. Na masala unayoyakumbuka tulionjibu mwenzetu mmoja nyuma ya kwamba ile rakaa mbili alizoziswali Mtume kwa riwaya ya Aisha iliyoko katika Musnadi ya Imamu Ahmad ni kueleza kujuzu, lakini ubora ni vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu aalam. Ama suala yule anayefanya witri mwanzo wa usiku kisha akasimama mwisho wake atafanya nini? Umeona kwamba kuwa masuala yanaingiliana ngiliana, lakini shika ya wanavyoni waliotujibisha, na hata suala likiregelewa mara tano na watu watano hilo hilo, wajibu wangu kulitafutia jibu, kulijibu hivyo hivyo. Ikhtalafa ahlul ilmi fi dhalik, wametofautiana venye elimu katika hilo. Faraa baadhu ahli lilmi, wameona baadhi ya venye elimu min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, katika masahaba za Mtume, wa man ba'dahu, na waliokuwa baada yao, naqdhal witri, kuivunja ile witri. Waqalu, wakasema hivi, tudhifu ilaiha rak'atan, utazidisha rakaa moja, watusalli ma badalaka, kisha uswali utakavyo. Thumma yutiru fi akhiri salatin, kisha afanye witri mwisho wa swala. Liannahu qala, kwa sababu Mtume amesema la witrani fi lailatin, hapana witri mbili katika usiku. Na haya tumeeleza. Sasa zuia hivyo kwa wepesi wa dini yetu, witri mbili isipatikane. Vunda kwa rakaa moja, uswali utakavo, kisha mwisho iwe ni swala ya witri. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.